Dada wa taifa Mange Kimambi amemwagia sifa Tanasha. Hii ni baada ya Tanasha kuweza kuongeza makalio kwenda kurekebisha shape yake, kwa sababu ukipita katika Instagram page ya Tanasha sasa hivi utaona si yule Tanasha ambaye tulikuwa naye miaka miwili iliyopita hapa nyumbani Tanzania. Ni Tanasha ambaye amekuwa mcharo kweli kweli, na Tanasha bwana ameongeza makalio, tunaweza tukasema kwamba amemodify vizuri shape yake. Amekuwa na kishepu fulani hivi ambacho ukimuona tu hata kama wewe ni mwanamke mwenzie, lakini unajikuta una kweli Tanasha amekuwa mcharo. Kwa hiyo Mange Kimambi amemwagia sifa na kusema kwamba kwa sasa hivi East Africa nzima hakuna mwanamke mrembo kama Tanasha. Hicho ndicho ambacho amekisema. Nikaona okay, wacha nikazungumze na watazamaji waniambie wanaichukuliaje hii kauli ya Mange Kimambi kwamba kwa sasa Afrika Mashariki hakuna mwanamke mrembo kama Tanasha, kwa sababu Tanasha kwa upande wa Mange anasema ndiye anashika namba 1. Hii ni baada ya Tanasha kuweza kuongeza makalio na kurekebisha shepu yake. Kweli unataka kuniambia kwa wewe mtazamo wako Tanasha ndiye mwanamke mrembo kuzidi wote? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Sasa Mange Kimambi kupitia Instagram page yake aliposti picha za Tanasha na kuandika hivi: I am sorry but I can't get over her transformation. One of the few that did it perfect. Look natural and sexy, like she was born with it. Seriously, this chick kanoga mno. Kina Huda, sijui Vera Sidika, wote kawatoa knockout. Yaani East Africa nzima hakuna mwanamke anamgusa. Maana tayari ana sura nzuri balaa, ushombeshombe ukiongeza na hiyo bode kaua. Ndicho ambacho aliandika kwamba Tanasha ni moja kati ya wachache ambao wamefanya ikaenda vizuri kabisa, ikaenda sawa, kwa sababu watu wengi wanafanya surgery za kuongeza shape, makalio, wengine wanafanya za maziwa, lakini wengine huwa kidogo haziendi vizuri kama ilivyoenda ya Tanasha. Yaani ukimtazama Tanasha unaweza kudhani alizaliwa nayo, lakini ukimtazama Hamisa unajua tu moja kwa moja hapa kuna kitu kimefanyika. Hata Nandy pia inaonyesha, ingawa haijaenda vizuri sana, lakini inaonyesha kama amefanya. Ila Tanasha kiukweli aliyemtengenezea apewe heshima yake. Yaani yeye mwenyewe sasa hivi amekuwa akijipiga picha anajibinua hivi nyuma kabisa, unaona Tanasha amekuwa na makalio. Alikuwa ni kama Waswahili wanasema amedondoka bafuni. Kipindi yupo na Simba nadhani tulikuwa tunamuona Tanasha hakuwa na shepu, lakini kwa sasa hivi yani Tanasha kanoga kweli kweli. Yaani wewe mwenyewe tu ni mwanamke mwenzio ukimwangalia unasema jamani, tutafuteni hela wa dada. Yaani sasa hivi kikubwa ni kupata pesa tu. Uturuki hapo mbona karibu, Munalavu anatuunganisha, au Hamisa au Nandy au Tanasha, unaenda unaweka zako kishepu chako, basi mashallah unaacha usumbufu, kwa sababu wanawake ambao hatujajaliwa shepu tumekuwa tukisemwa sana. Kwa hiyo Tanasha akaona hapana. Kwa hiyo Mange hicho ndicho ambacho alikiandika kwamba Tanasha ni mmoja kati ya wale wachache ambao wamefanya vizuri na ikaenda vizuri kabisa, utafikiri amezaliwa nayo. Akasema kwamba she look natural and sexy like she was born with it. Yani ukimwangalia mwenyewe unasema si hatari, kama vile amezaliwa nayo. Na Mange akaongeza akasema kwamba kiukweli amenoga mno, na sijui kina Huda, kina Vera Sidika, kwa sababu Vera Sidika pia alifanya plastic surgery kama ambavyo unamuona. Vera alikuwa ni mweusi kabisa, sasa hivi hadi amekuwa na shape, ni mweupe pia kwa rangi, wakati alikuwa ni black. Kwa hiyo anasema bado hawawezi kumfikia Tanasha. Ukiongeza Tanasha pia ana uzuri wake ule wa asili kwenye kauso kake, ni shombe shombe. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki kwa sasa hakuna mwanamke ambaye anamkamata, anamgusa. Ndicho kitu ambacho alikiandika Mange. Comments zimekuwa nyingi sana, watu wakasema na Hamisa unamweka wapi? Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba umemsaliti mpaka shoga yako Mobeto, kweli Mange Kimambi wewe ni hatari. Mange akasema nimemsaliti kivipi? Misa na huyu ndo wanaongoza East Africa nzima. Yaani ni kweli hata yeye mwenyewe anaona kama vile yani Tanasha ni hatari, kwa hiyo hajamsaliti Misa ila ameusema ukweli. Kuna mtu mwingine alicomment kwa Mange akasema kwamba utamfanya mtu huko apate kichaa leo, akimaanisha eti Zari. Mange akasema yule lazima anaumiza kichwa, afanyeje na yeye ashindane shepu na hawa watoto. Akanasema lazima Zari pia huko aliko ataumiza kichwa, afanyeje ili aweze kushindana shepu na Hamisa pamoja na Tanasha. Tukumbuke hawa ndio wale wanawake wa Simba, Zari, Hamisa, Tanasha. Kwa hiyo tayari Hamisa na Tanasha wamekwisha kuongeza shape zao na zimekaa vizuri. Zari pia alifanya kwa mujibu wa watu wanasema, lakini yake haijakaa vizuri kama hawa watoto. Na unajua hawa watoto walikuwa ni wembamba. Kwa hiyo Lazima tu zao zitakaa vizuri, tofauti na Zari ambapo yeye amekuwa na mwili mkubwa kiasi kile, ni mnene. Zari ana asili ya unene, lakini hawa pia ni vimodo, kwa hiyo hata kama wakiongeza vishepu vyao vinakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mastaa mbalimbali kwa Afrika Mashariki trending yao imekuwa ni kwenda kuongeza shepu zao. Tulimuona pia Nandy, imekuwa sio jambo geni. Nandy kuna kipindi fulani alienda Uturuki na ikasemekana amekwenda kuongeza shepu, lakini kiukweli baada ya Nandy kurejea Tanzania, mashallah si haba, ukimtazama unarudia tena kumtazama. Yani amejaliwa kiukweli kwa sasa. Sasa sijui ndo tuseme, yani ukisema amejaliwa ni kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu, ile amepewa na Mturuki. Kwa hiyo kiukweli Mturuki amekuwa amemtendea haki. Lakini mbali na Nandy kuna HAMISA. Tumemwona HAMISA juzi kati amekataa kwamba hajaenda huko, lakini imekuwa ikisemekana kwamba ni kweli ameenda. Na ukiangalia HAMISA wa zamani na HAMISA wa sasa, hata kama kweli watu wanakuwa, lakini mabadiliko ya uongezaji wa shape yanaonekana kwa sababu yake kidogo sio kama ya Tanasha. Mtu mwingine ambaye tumemwona amekuwa akifanya hivi vitu na yeye amekubali kabisa kuvifanya, kwa sababu Nandy na HAMISA hawajakubali, ila Muna Love. Muna Love yeye ameweka dhahiri kabisa, na Muna alianza na ya kuweka nyusi, kwa sababu Muna kuga na ile tattoo ya wanja ya zamani, akaenda kutengeneza nyusi ili akiwa anapaka ule wanja, akiwa anapaka makeup awe na nyusi yake imekaa vizuri. Baada ya nyusi ameenda kutengeneza dimples. Tuliona aliweza kuweka kabisa video akasema, jamani, hii ni moja kati ya zile sajari zangu tatu ambazo nazifanya, kwa hiyo zitakapokamilika zingine nitarejea Tanzania na mtaniona. Muna ameweka dimples, hakuwa na dimples kabisa, ameenda kuweka. Na baada ya hapo Muna anataka kufanya ya miguu sijui pamoja, yani anataka kufanya ya mwili mzima. Pua kwanza anataka awe kama Michael Jackson, anataka awe na pua kama Michael Jackson. Yani anataka kufanya surgery ambazo ukimuona Muna unamshangaa. Watu wamekuwa wakiuliza vipi unafanya vyote ya urefu je? Sababu wanasema wanawake warefu ndo wako trending, ndo warembo, sijui ndo wakoje. Kwa hiyo Muna utafanya na ya urefu pia? Watu wamekuwa wakisema hivyo wakimtania, ingawa urembo ni urembo tu, uwe mfupi uwe mrefu, ukijaliwa na Mwenyezi Mungu uzuri basi. Kwanza hakuna mtu mbaya, hilo tu tunalikubali. Sema tu watu wanapenda tu kuongeza mishepu, kwa sababu tunaweza tukasema wanaume wengi kwa sasa wamekuwa wakipenda wanawake wenye makalio makubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanawake pia hata ambao hawajajaliwa makalio wanapapatika ili kuweza kuyapata hayo mashepu makalio. Kwa hiyo Tanasha pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameenda kutengeneza kile kishepu. Najua Diamond Platnumz akiona zile picha za Tanasha kwa sasa anasema sijui kwa nini nilitoka hapa. Mama MJ, hebu tuyazungumze kiutu uzima, kwa sababu amekuwa mcharo kiukweli. Tanasha amenoga, amenoga hatari. Yaani amenoga mpaka amenoga tena. Ukimtazama tu mwenyewe unasema yes, mtoto wa Kijaluo kweli, mtoto wa Kijaluo kapendeza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika Mange, lakini point kubwa imebakia kwamba Mange anasema Tanasha ndiye mwanamke mrembo kwa sasa Afrika Mashariki nzima. Hebu tuambie kwa upande wako, kwa wewe mastaa unawajua na warembo, sio tu mastaa, huko mtaani unakotoka kuna warembo zaidi. Hebu tuambie, eti ni kweli Tanasha ni mrembo kuliko mastaa wanawake wote Afrika Mashariki? Drop comment yako alafu tutapita nayo.